Hapa ni katika eneo la chanzo cha maji cha Ndiuka, kando kando mwa mto Ruaha mdogo. Hiki ndiyo chanzo kikuu kinachotegemewa na wananchi wa manispaa ya Iringa na pembezoni kupata maji kwa asilimia 97, lakini chanzo hiki kimekuwa kikikabiliwa na changamoto ya uvamizi ambapo wananchi hukata miti kwa ajili ya uchomaji wa tofali. Katika kulinda na kuhifadhi chanzo hiki, Bodi ya Maji Bonde la Rufiji imeamua kupanda miti rafiki na maji zaidi ya 1000 kama anavyoeleza mwanasheria wa bodi hiyo Isaac Edward kwa niaba ya mkurugenzi wa bonde.
Kwa hiyo tumehamasika kuja kufanya uhifadhi hapa, kupanda hii miti ili kuweza kulihifadhi hili eneo. Kama unavyoona miti inazidi kupungua, kuna ukataji wa miti kwa ajili ya kuchomea tofali, baadhi ya watu wanachoma, lakini pia kuikumbusha jamii inayozunguka eneo hili ili iweze na wenyewe pia kushiriki katika kuhifadhi chanzo chetu cha maji, kwani hiki ndio tegemeo hata kwa mji wetu wa Iringa kwa maji yote yanayotumika katika mji huu.
Kuhusu suala la wafugaji kuingiza mifugo katika eneo hili, je, hatua zipi huchukuliwa ili kukabiliana na hali hii?
Kwenye swala la mifugo tumekuwa kwanza tukitoa elimu, kwa sababu lazima pia wananchi wajue kwamba elimu ya uhifadhi, lakini pia sheria inasemaje kuhusiana na kuchunga mifugo hapa, lakini pia kufyatua tofali katika eneo hili. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachofanya kabla ya hatua za kisheria, tumekuwa tukitoa elimu. Tunaelimisha wananchi sheria inasemaje, lakini umuhimu wa kutunza ile eneo na madhara yatakayotokana kama iwapo eneo hili halitatunzwa, lakini pia wakiendelea kufanya ile shughuli zao za kibinadamu hasa mifugo na ufyatuaji wa tofali. Lakini baada ya hapo basi tumekuwa tukichukua pia hatua za kisheria. Kwa wale ambao tunaona kwamba ni wakosaji kwa mara ya kwanza, tumekuwa tukiwajazisha fomu kwamba anakiri kweli yeye ametenda hilo kosa na hatarudia tena. Ila sasa tukirudi tena siku nyingine tukamkamata mtu yule yule ambaye tulimjazisha na fomu akakiri kwamba hatarudi katika eneo hili kulisha mifugo yake au kufyatua tofali, basi tumekuwa tukichukua hatua zingine za kisheria ikiwemo pamoja na kuwafikisha mahakamani.
Job Exaveri ni mwenyekiti wa wafugaji Tagamenda, anakiri kuwepo kwa changamoto hii huku akitaka elimu zaidi iendelee kutolewa.
Kama mwenyekiti wa wafugaji ninavyotambua kwamba mifugo haitakiwi iwe ndani ya mita 60 kutoka kwenye vyanzo vya maji. Hilo ni kosa. Sisi kama wafugaji hilo jambo tunalitambua. Na inatakiwa elimu. Wafugaji walio wengi wanahitaji sana kupata elimu kutoka kwenye serikali kuu au kwa maana ya uongozi, ili waelewe kwamba ndani ya mita 60 ni hifadhi ya mto Ruaha.
Na hii ndiyo kauli ya baadhi ya wadau wa mazingira manispaa ya Iringa.
Tumejiandaa na mpango wa kufuga nyuki kwa maana ya nyuki kuweza kulinda mazingira. Lakini mbili, tumejiandaa kupanda miti kama hivi, tunaomba wadau mbalimbali watuwezeshe miti.
Ili tuendelee kulinda mazingira, tunahitaji kushirikiana na viongozi wanaohusika na mitaa yao kwa kando kando ya hii bonde.
Uhifadhi wa mazingira na vyanzo vya maji kunahitaji nguvu za pamoja ili kuhakikisha rasilimali za maji zinakuwa endelevu kwa maisha ya sasa na vizazi vijavyo.